Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na tafsiri ya kitabu cha Talqin As-Subyan na itakuwa ni sehemu ya pili, ni mwendelezo wa dibaji ya mtungaji. Anasema fa amma al-maqsudu al-awwal, ama kusudio la kwanza, fahuwa fi bayani awwal ma yajibu ala al-insani min al-i'tiqadi bil-janan, ni kufafanua jambo la kwanza linalomwajibikia mtu kuliitikadi, yani kuliamini katika moyo. Wa amma almaqsudu athani, ama kusudio la pili, fahuwa fi bayani awwal ma yajibu ala alinsani min al'amali bil arkan, ni kufafanua yale yanayomwajibikia mtu katika vitendo ambavyo ni nguzo za Kiislamu. Wa amma al-khatima fahiya fi bayani awwal ma yajibu ala al-insani ijtinabuhu wa tarkuhu min fi'li banani. Ama mwisho ni kubainisha mambo ya mwanzo ambayo ni lazima kujiepusha nayo na kuyawacha, ikiwa ni kitendo au ni tabia za kinafsi au khulqi an-nafsi au tabia za kinafsi. Kisha akamalizia wa amma al-muqaddima fahuwa fi bayani ma yu'maru bihi waliyu sabi, ama utangulizi ni kubainisha mambo ambayo anayaamrishwa kutokana na mambo hayo walii wa mtoto, msimamizi wa mtoto. Kana aban, ikiwa huyo msimamizi ikawa ni baba, au ghaira abin, au akawa sio baba, min almuraati lisabii wasiyasati lahu, ikiwa ni miongoni mwa wale ambao wanaochunga au wanaosimamia mtoto na katika masala ya kisiasa kwake yeye. Na hapa kusudia kwamba siasa masala ya kumpa adabu na kumpa akhlaqi za Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, tutosheke na sehemu hii ya pili. Insha Allah tunaendelea na sehemu yetu ya tatu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadar. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.